Yu pamoja nao, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na huyo atakayemzaa katika tumbo lako amebarikiwa, Mariamu. Sasa Biblia inasema Mariamu anashtuka kwa sababu Mariamu alikuwa ni bikira, hakumjua mume tangia ubinti wake. Kwa malaika anampa hiyo habari, habari ile inamshtua Mariamu. Lakini jambo la pekee malaika ili apate kuondoa hofu ambayo Mariamu alikuwa nayo, anasema sikia, sio kwa uwezo wako wala si kwa mwanaume kukutana. Anasema bali nguvu zake Mungu zitakushukia, nguvu zake Roho Mtakatifu zitakushukia, na zikishakushukia juu, Mungu atafanya maajabu katika tumbo lako. Para chute konoria. Mungu atafanya maajabu katika tumbo lako. Katika tumbo lako atatengeneza mtoto, na huyo mtoto atazaliwa hana baba, bali baba yake atakuwa ni Mungu mwenyewe. Haya, bali baba yake atakuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa tunamwona Yesu Kristo anazaliwa akiwa hana baba in biological, lakini spiritual anaye baba. Ndio maana Yesu alipoanza kuhubiri habari njema anasema yale ambayo ninayatenda ni yale ambayo Baba ameniagiza, kumaanisha Yusufu yule mchana mbao na fundi seremala. Yesu anamaanisha baba yake. Wayahudi walimuita Mungu Baba. Anasema huyu ambaye mnamuita Mungu Baba ndio ambaye ameniagiza na ndio ambaye nimetoka kwake na nimekuja duniani. Na anasema na hakuna mtu mmoja ambaye alishawahi kwenda juu mbinguni na akashuka duniani isipokuwa ni mimi tu. Nimeenda juu mbinguni na nimeshuka duniani, na ndio nina full data za juu mbinguni ambazo napaswa kuambia. Anasema maana wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, hawana full information ya uzuri wa mbinguni. Anasema lakini mimi nina full information ya uzuri wa baba yangu, ya uzuri wa baba yangu, jinsi mbinguni palipo pazuri. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 anatupa ahadi. Yohana sura ya 14 anatupa ahadi, anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Kama asingelikuwa hapo nisingeliwaambia, maana ninaenda kuandalia makao. Maana ninaenda kuandalia makao mahali nilipo mimi na nyinyi mpate kuwepo. Sasa tunaona Yesu anathibitisha uzuri na utamu wa mbinguni. Anasema nyumbani mwa babake mna makao, kuna mijengo. Kama isingelikuwepo nisingeliwaambia, maana mimi hapa ninaenda kuandalia makao mahali nitakapokuwepo mimi na nyinyi mpate kuwepo. Sasa tunamwona huyu anaitwa ni Yesu Kristo. Hiyo ni miaka 2020. Sasa nakuleta kwenye historia ili ujue anayehubiri hapa sio burura. Unahubiriwa na mtu mwenye akili timamu, elimu imetulia. Sasa iko hivi, miaka 2024 iliyopita tuna count kwenye miaka kawaida. Kwa nini tunasema miaka 2024 iliyopita? Yesu alipozaliwa, kalenda ya Rumi hadi sasa hivi ndio ambayo tunaitumia na huwezi kupinga. Dunia nzima inatumia kalenda ya Rumi, ndio hiyo kalenda ilianza kuhesabika pale ambapo Yesu alizaliwa. Kwa hapo mpaka sasa tuna miaka 2025. Ina maana kalenda ya Rumi ilianza kuhesabika miaka 2000 iliyopita. Na tunamwona Yesu alifika miaka 2000 iliyopita. Ina maana pale Yesu alipozaliwa tu, rais ambaye alikuwa anatawala Israeli na wakati ule Warumi ilikuwa imetawala dunia nzima, ilikuwa imeshika uchumi wa dunia nzima, chochote ambacho wanaamrisha dunia ilikuwa inatekeleza. Ina maana sasa mfalme wa Kirumi akabadilisha kalenda na akubadilisha yeye. Haya ni maamuzi, ni revelation ambayo Mungu aliyeweka kwenye akili ya mfalme. Haya aliyeweka kwenye akili ya mfalme akamwambia, sikia, majira yamebadilika, misimu imebadilika, miaka inabadilika, tafakuri za mwanadamu zinabadilika, ukombozi wa mwanadamu unabadilika. Anasema, anakuambia dunia mpya sasa inatengenezwa. Ndio maana mfalme wa Warumi akabadilisha kalenda. Ina maana kuanzia sasa hivi, kuanzia Yesu alikuwepo mpaka muda huu ni miaka 2024 iliyopita. Nakupa maswala vizuri haya ili upate kuelewa, usije ukachanganyikiwa. Sasa kuanzia Yesu amekuwepo mpaka wakati huu ni miaka 2024. Sasa kwa hivyo nakuleta vizuri. Yesu alipokuja duniani miaka 2024 alikuja kwa maksudi kabisa, wala hakuja kwa bahati mbaya. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wote watakaomwamini wawe na uzima milele, wawe wana uzima milele, wawe wana uzima, wawe wana uzima wa milele. Kwa hiyo not kama hauna Kristo hauna uzima. Ili yoyote atakayemwamini Kristo awe na uzima. Huu uzima ambao unaongelewa ni uzima gani? Kwani unatembea suna pumzi tunaishi vizuri. Sasa uzima ambao Mungu anazungumzia sio uzima tu ni biological. Anazungumzia uzima hadi spiritual. Anazungumzia uzima hadi uzima kiroho. Kwa sababu gani? Kitabu cha Mwanzo lazima tuguse huko. Kitabu cha Mwanzo, Adamu na Hawa walipoasi kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo 3 mstari wa 24. Biblia inasema naye Mungu akaweka makerubi wanaoshika upanga wa moto wapate kuilinda bustani ya Edeni, ili malaika asije akarudi akachuma, ili binadamu au Adamu wasije akarudi akachuma ule mti wa uzima, wakazidi kuishi katika dhambi.
Kwa tunaona Mwanzo 2:17, Mungu anatengeneza amri, anasema matunda yote msile, ila tunda moja la baba mkila kufa mtakufa hakika. Kwa tunaona mwanadamu anarudi anachoma lile tunda na mwanadamu anakufa kifo cha mauti, kifo cha kiroho, kifo cha kiroho, kifo cha kiroho. Kwa tunamwona Yesu Kristo anakuja duniani, anaanza kuhubiri habari za urejesho wa nafsi na roho ya mwanadamu iliyopotea. Ndio maana Kristo alipoanza kuhubiri habari za uzima, wengi ambao mioyo yao imepotea, roho nao zimepotea, wakaanza kumsogelea Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na neno la matumaini para tutekolonia. Yesu alipoanza kuhubiri habari za uzima, Biblia inasema wengi wenye shida walimfuata, wengi ambao wameonewa na ibilisi wakamjongea, wengi ambao ibilisi ametesa na kutapanya maisha yao wakamsogelea Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Hawakusogea tu kwa bahati mbaya. Walivyomwona Yesu anavyohubiri na anavyotangaza habari za uzima, wakamwangalia kwa undani, wakamwona huyu si mwanadamu wa Mungu, bali ni roho yake Mungu ikitembea duniani ikimwambatanisha mwanadamu pamoja na nafsi yake Mwenyezi Mungu. Hivyo akaanza kumsogelea Yesu Kristo, na Yesu kwa sababu anaiana akaanza kuambia habari za ufalme, habari za uzima, habari za ondoleo la dhambi katika maisha ya mwanadamu. Hivyo Yesu akaanza kuhubiri habari za uzima, katembea Kapernaumu, kaenda Yeriko, kaenda Yerusalemu, anazisema habari za ukombozi, habari za ondoleo la dhambi katika maisha ya mwanadamu. Lakini Yesu wakati anahubiri habari za uzima, akaanza kuhubiri habari za kifo chake na kuanza kusema, tazama mwana wa Adamu ataweka katika mikono ya wanyang'anyi na kuweka katika mikono ya watu wabaya, na watamtesa na kumuua, lakini siku ya tatu atafufuka. Yesu anaanza kutabiri kifo na kufufuka kwake. Kwa kufufuka kwa Yesu na kifo cha Yesu sio kwa bahati mbaya. Huyu mwanaume alitabiri, aliona kifo chake na ufufuo wake. Kwa wakati anazidi kuhubiri habari za uzima, Yesu anaanza kuprophesy jinsi atakavyofufuka. Move mbele bafumba. Yesu akaanza kutabiri jinsi ambavyo atafufuka. Aha. Ina maana sio kwa bahati mbaya. Yesu anahubiri habari za uzima, anahubiri habari ya toba na msamaha kwenye maisha ya mwanadamu, lakini kisha anahubiri habari ya kifo chake, anasema nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Yesu wakati anafika mjini Yerusalemu, Biblia inasema akaingia kwenye sinagogi, akaingia kwenye hekalu. Ile hekalu lilijengwa na mfalme wa pili, mfalme wa tatu wa nchi ya Israeli anaitwa Mfalme Suleiman. Alilijenga ile hekalu kwa muda mrefu sana. Biblia inasema Yesu alipoingia kwenye lile hekalu akakuta watu wametengeneza hekalu kuwa pango la wanyang'anyi, wamegeuza hekalu kuwa sehemu ya kuuzia fedha na kubadilisha fedha, wamegeuza hekalu kuwa sehemu ya business kama Kariakoo. Wakasema hakika nyumba ya Baba itakuwa nyumba ya sala na maombi, na Biblia ilikuwa isha prophesy ikasema hakika wivu wa nyumba ya Baba utalira. Kwa Kristo alipokuja duniani na kuanza kuhubiri habari za uzima, anawaambia Wayahudi, livunjeni ile hekalu, lakini siku ya tatu nitalijenga upya. Wayahudi akamtazama akamwambia, Bwana wewe sikia, ili hekalu amelijenga Sulemani kwa muda mrefu, inawezekana kiaje wewe ukalijenga ndani ya siku ya tatu? Hawakutambua kwamba Yesu anazungumzia hekalu, yani mwili wa mwanadamu. Akamwambia anazungumzia tena, anatabiri ujio wa kifo chake. Hivyo Yesu akasema siku ya tatu nitalivunja, lakini ndani ya siku ya tatu nitalijenga. Akiwa na maana hii, Yesu anatabiri kifo na kufufuka kwake. Kwa hiyo tunamwona mwanaume baada ya kutabiri kifo na kufufuka kwake akaanza kutekeleza yale ambayo Torati imeandika kuhusiana na yeye. Ndio maana Yesu alipokuwa anahubiri habari za uzima, anasema mimi sijaja kupinga Torati, bali imekuja kuitimiliza yote yaliyoandikwa kuhusiana na yeye. Ina maana Torati ilitabiri kifo chake Yesu Kristo, na Yesu alipokuja anakuja kuyathibitisha yale maandiko ambayo Mungu aliwafunulia manabii wa zamani. Mmoja nabii mkubwa katika Biblia anaitwa Nabii Isaya, Isaya sura yake 7:14, Isaya 9:6, Isaya 53. Anatabiri ujio wa Yesu Kristo, anatabiri kuzaliwa kwa Yesu na anatabiri kifo chake Yesu Kristo. Hivyo Yesu anakuja kukamilisha na kufirifiri maandiko ambayo manabii wa zamani walinena kuhusiana na yeye. Sasa Yesu ili apate kutekeleza, na hii ni maksudi kabisa kwa ajili ya ukombozi wa nafsi ya mwanadamu iliyopotea. Ndio kwa sababu kwa nini Yesu Kristo ilimlazimu kwenda msalabani, kufa na kufufuka. Why Jesus? Kwa nini Yesu alienda msalabani na alipokufa siku ya tatu akafufuka? Iko hivi rafiki zangu, wakaza maneno haya. Mwanadamu alizaliwa katika tumbo la mama, nafsi yake imekufa kwa tendo la dhambi. Na ndio maana mwanadamu yeyote ambaye hatapata ukombozi na hata mwamini Kristo, Biblia imeeleza wazi kwamba hatakuwa na sehemu katika ufalme wa Mungu. Hii ina maana kwamba kila nafsi ya mwanadamu inahitaji ondoleo la dhambi katika na maisha yake. Kila mwanadamu aliyopo Kariakoo na nje ya Kariakoo, na yote ambaye ananisikiliza kwenye social media, yoyote mwanadamu aliyozaliwa katika tumbo la mama Hapa nasemea mwanadamu, sisemei kibwengo. Mwanadamu yoyote sio kibwengo. Mwanadamu yoyote aliyozaliwa kwenye tumbo la mama, huyo ndani yake amezaliwa na vinasaba vya dhambi, hana uwezo wote wa kumshinda ibilisi hata kidogo. Sasa iko hivi, kwa sababu haunaweza kuishinda ibilisi na nafsi yako imekufa katika tendo la dhambi, na ndio maana kila purukushani ambazo mwanadamu anazifanya, anafanya kila harakati za kurudisha nafsi ambayo imekufa katika tendo la dhambi apate kuirejesha. Na ndio maana unakuta wanadamu wana dini, wanaanzisha dini duniani. Kuna Waislamu, kuna Katoliki, kuna Lutheran, kuna TAG. Hizo ni dini ambazo zimeanzishwa na wanadamu, ila Mungu hakuleta dini. Mungu hakuleta nini? Dini. Wala Yesu hakuleta dini. Sasa hizo ni dini ambazo wanadamu wamezianzisha, kusudi sio mbaya. Kusudi ya kuanzisha hizi dini, Katoliki, sijui Lutheran, TAG, Waislamu, sijui Mashia, sijui Ahmadiyya, sio mbaya. Kusudi ni mwanadamu apate kumsogelea Mungu. Maana dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Sasa japokuwa dini zimeletwa, lakini ndani ya dini hakuna ondoleo la dhambi, hakuna breakthrough ya maisha ya mwanadamu. Hivyo Mungu anasema kwamba kila nafsi ya mwanadamu imekufa katika tendo la dhambi. Na ndio maana Kristo baada ya kuja, anakuja anapata kumfufua mwanadamu katika mauti ya dhambi na mleta katika uzima wa milele. Na ndio maana ilimlazimu Yesu Kristo aende msalabani, avunje kesi ambayo ibilisi alikuwa ameshikilia ya kifo cha mauti ya mwanadamu. Yesu Kristo, maandiko anasema, akahukumiwa na Wayahudi na Mafarisayo na waandishi. Pilato akatoa hukumu. Alivyotoa hukumu, Yesu akaenda juu Golgotha msalabani. Alipokuwa Golgotha msalabani, mwanaume, Biblia inasema apata mida saa 6 mpaka saa 9 ulikuwa ni mchana. Giza likatanda Yerusalemu. Maajabu, maajabu. Giza lilipotanda Yerusalemu, Biblia inasema saa 9 kamili mwanaume akapaza sauti akasema, Eloi Eloi masabakitani. Biblia inasema Yesu akakata roho. Alipokata roho, pasi ile hekalu ikapasuka vipande viwili kutoka juu mpaka chini, na maana hamna tena siri. Sasa hivi ni freedom, mwanadamu yeyote ana uwezo wa kumsogelea Mungu na kusamehewa dhambi kwa kuamini Yesu Kristo. Hivyo baada ya pazia la hekalu kupasuka, Yesu akiwa msalabani saa 9 kamili mchana, baada ya kukata roho, giza likatanda. Haya ndio maajabu sasa. Giza lilipotanda, wafu wakafufuka kutoka kwenye makaburi yao. Injili zote nne zimethibitisha wafu wakafufuka kutoka katika makaburi, wakawasabai ndugu zao. Na baada ya hapo Yesu Kristo akiwa msalabani, akaja mtu mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya. Aya, huyu Yusufu Arimathaya alikuwa ni mtu ambaye ana wasifa kwenye serikali ya Kirumi. Akaenda akamwambia Herode, bwana, nipatie mwili wa Yesu niende nikauzike. Biblia inasema maana alikuwa anakaribia sikukuu ya Pasaka. Naam. Ilikuwa inakaribia sikukuu ya Pasaka. Yusufu Arimathaya akachukua mwili wa Yesu. Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye fedha, maana yule alikuwa anaingia ikulu. Sasa baada ya kumchukua mwili wa Yesu Kristo, maana Biblia inasema kwamba hata mfupa wake mmoja hautavunjika. Ilikuwa ni desturi ya Wayahudi, watu ambao wametundikwa msalabani, kabla ya siku kuingia walikuwa neno wanavunjwa miguu yao. Sasa Biblia inasema hata mfupa mmoja wa Yesu Kristo hautavunjika, ili afufuke kiukamilifu. Yusufu Arimathaya akamtoa Yesu Kristo juu msalabani, akamhifadhi, akanunua kaburi mahali pale ambapo alikuwa hajaingia mtu, kwenye bustani ya kando, akamzika Yesu mahali pale. Biblia inasema Warumi wakatafuta wanajeshi wawili ambao wamejaa mbavu kulinda kaburi la Yesu ili Yesu asije akafufuka. Wakafunika na bonge la jiwe, wakasema tumuone huyu mjanja kama atafufuka. Maana wakati anahubiri habari za uzima alisema kwamba mtanizika siku ya tatu nitafufuka. Sasa Wayahudi wakatambua. God bless you, chapia makofi Yesu. Aya. Bwana, hapa tunahubiri habari zenye uhakika. Sisi hatubahatishi injili, hatubahatishi, tunahubiri habari zenye uhakika. Na tunakuleta kwa tunahubiri habari zenye uhakika. Bwana, Yusufu Arimathaya baada ya kumweka Yesu, Wayahudi wakatengeneza, wakaripa wale walinzi wakalinda kaburi ya Yesu. Baada ya kulinda kaburi ya Yesu walijua kwamba huyu hata kama akifufuka hao walinzi hawezi wakamwachia, watamdhibiti. Maana Yesu alitabiri. Sasa kwa sababu nao waliogopa, Biblia inasema akafunika bonge la jiwe, wakazani kwa Yesu atafufuka katika mwili wa kula bufera mama ntilie, afu baadaye mwili unarudi kwenye mavumbi. Ayubu anasema mimi ni mavumbi na mavumbi nitarudi, lakini roho itarudi kwake yeye aliyetoa. Wakazani kwa Yesu atafufuka katika mwili wa kawaida. Thubutu yake. Biblia inasema siku ya kwanza mauti imemshika mwanaume ametulia. Siku ya pili mauti imemshika, akatulia kama movie ya Kindi. Sasa hapa ni Steringa anaenda kutetea ukombozi wa watu. Yaani hapa ni kama ile movie ninaenda mwishini inaitwa The End. Hapa Steringa amenyanyuka, kapigwa sana, amenyanyuka sasa anaenda kufanya ukombozi na movie linaenda kuisha. Kwa hapa ni kukaa kwa makini, usikilizeni usije ukahadisiwa.
Biblia inasema wazi, Yesu wakati yuko kwenye kaburi, siku ya kwanza mauti imemshika mwanaume, siku ya pili mauti. Unajua unaposema ufufuo wa Yesu unatakiwa hadi mwili wako usisimke. Siku ya kwanza mauti imemshika mwanaume, siku ya pili mauti imemshika mwanaume, siku ya tatu mauti kujua, Ibilisi akatikisika, mauti ikatikisika, mashetani wakatikisika, mwanaume Yesu akafufuka kutoka katika kaburi siku ya tatu, the three days, mwanaume Yesu Kristo Nazareti akafufuka kutoka kwenye kaburi. Maandiko yanasema Yesu baada ya kufufuka, mwanamke mmoja wakarudi kwenye kaburi kwenda kupurusia marhamu safi. Walipofika mle ndani, mwanangu akakuta ameachiwa sanda tu, mwanaume hayupo, wameachiwa sanda tu, Yesu hayumo. Wakati wanashangaa shangaa, Biblia inasema malaika akawatokea akamwambia, mnatafuta mtu aliyefufuka? Akamwambia, nendeni Galilaya, amewatangulia kwenda. Biblia inasema wale wanawake wakatoka ukunga kwenda kuwasanua kina Petro, Andrea na Yohana. Wanaambia, sasa mna habari, Bwana ameshafufuka. Akasema usitanie. Wakina Petro wakatoka ukunga kwenda katika kaburi kutazama yaliyojiri ni nini. Wamefika kwenye kaburi na kuta maajabu, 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 mwanaume hayumo, wameachiwa sanda. Wakati bado na wao wanashangaa shangaa, malaika akawatokea akamwambia, habari hizi ni kwamba mnamtafuta aliyefufuka, kashatangulia Galilaya. Maandiko yanasema wakaenda, wakati amekaa mahali pale Galilaya, Yesu akatokea. Baada ya kuwatokea, bahati mbaya akuwepo mwanafunzi mmoja wa Yesu, jina lake anaitwa Tomaso. Tomaso hakuwepo. Biblia inasema wakina Petro wanamsanua Tomaso, wanamwambia wa Tomaso, Yesu amefufuka. Tomaso anasema hakika nisipoona alama ya misumari mikononi sitasadiki. Akasema hakika nisipona alama ya mkuki ubavuni sitasadiki. Akasema hakika nisipona alama ya misumari kwenye mguu wa Yesu hakika sitasadiki. Biblia inasema zinapita takriban siku kadhaa, Yesu anatokea akiwepo na Tomaso, anamwambia Tomaso, my son, come on, kamata mwili wangu uone, ile misumari ipo, ile alama mkuki upo. Biblia inasema ndipo Tomaso anaamini. Yesu anamgeukia kibao Tomaso, anaambia wana heri waliopo Kariakoo watakao nisadiki pasipo kuniona. Bwana, mimi nakwambia, mimi hapa tubatishi. Unajua watu hapa mhubiri Yesu hapa tubatishi. We Yesu na mabalaa. Wafanisha Yesu na mtume ambaye tunamwombea kila siku. Naye marmahula imsaidie kama alikufa kwenye dhambi moto na musu. Sisi Yesu tumwombee, yeye ndo anayetuombea. Parachute kononi ya wewe. Subutu acha kumkosea adabu Yesu. We, mitume wote washakata moto. Hakuna hata mmoja alikuwa na nyoda kuvuka. Mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo Nazareti akwambia siku ya tatu nitafufuka, na Yesu akalithibitisha neno akafufuka siku ya tatu. Hii ni kwa maksudi kabisa, na huu ufufuo wa Yesu ni kwa maksudi. Na kwa nini Kristo tunasherehekea ufufuo wa Yesu? Ni kwamba Yesu alipofufuka, Yesu anatusanua, anatuambia kwamba yeyote atakayemwamini hatakufa tena katika kifo cha dhambi, bali atafufuliwa katika uzima. Mwanangu, stop kidogo, tupishe gari. Wanadamu tunamhubiri ni Mungu mwenyewe, tunamhubiri ni Mungu mwenyewe aliyefufuka siku ya tatu, naye anaishi ndani yetu. Yaani ukisema kuhusiana na habari za Yesu, mimi Yesu alinikuta mchikichini wakati wanasumbuliwa na madawa. Wote ananiambia nini kuhusiana na Yesu wewe? Bwana, maisha yangu alikuwa ni tabu. Kristo ananikuta ananiambia, mwanangu huna habari? Nikasema sina habari Yesu. Akamwambia mimi nina uwezo wa kusamehe na kufuta kiu ya roho yote ya madawa ambayo iko ndani yako. Nikashangaa nikasema nakuaje? Yesu akaniambia ninao huo uwezo. Ninao uwezo. Wewe mwanangu unasumbuka na sigara. Unasumbuka na ugoro. Unasema mtumishi nitaachaje? Pe Yesu maisha tuone. Njoo mjaribu uone. Maandiko yanasema mjaribuni muone kwamba Mungu ni mwema. Onjeni muone kwamba Bwana ni mwema. Usisumbuke na addicted yote, dhambi yote sikusumbue. Kinachotakiwa ni kuelewa tu habari njema. Na bahati nzuri Yesu Kristo sio Muislamu, sio Mkatoliki, sio Lutheran. Ina maana Yesu hana dini. Yesu hana dini. Kuna wakati nilikuwa naongea pale, akaja mtu mmoja mwenye dini yake mzee kweli, ananiambia, oh, hii Kariakoo, hii Kariakoo hamna Kristo, hamna dini. Nikamwambia wewe ninayemhubiri hana dini. Wewe endeleza dini yako. Maana huyu Yesu ninayemhubiri sio Muislamu, sio Mkatoliki, sio Lutheran. Yesu ninayemhubiri ni Mwokozi wa kila mwanadamu. Kwa hiyo ukiniambia kuhusiana na habari za dini, hapa sihubiri habari ya dini.
Nahubiri habari ya msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Bwana Kristo kanikuta mchikichini. Yesu kasababisha nikaacha madawa. Kasamehe maisha yangu, akasema mwanangu, mdomo wako ambao ulikuwa unawekea sigara, sasa hivyo mdomo utatoa ndimi za moto. Sasa hivyo mdomo utatoa neno la uzima. Kwa kutokea kwenye uraibu wa cigarette, Mungu anabadilisha kinywa changu na mdomo wangu. Filter zilikuwa ni nyeusi. Filter zilikuwa sasa hivi hapa nishaokoka, Mungu amezitoa filter nyeusi hizi za sigara hizi. Yaani kashatoa. Sasa hivi mdomo unaraza. Zamani mdomo ulikuwa na magamba ya, unajua unapovuta cigarette kile kigimba cha mwisho kinaunguza. Cigarette au ganja uko unavuta. Ile nani ya mwisho ile inaunguza. Kwa hiyo ukivutia mpaka mwisho na utamu wa ganja uko mwishoni. Kwa hiyo mwishoni pale ile lazima kuchubue. Na zile filter zangu zilikuwa zishakuwa nyeusi kwa sababu ya lebo. Bwana, nilipokutana na Yesu, hizi habari ninazohubiri nimekwambia sibahatishi. Na mhubiri Yesu ambaye amebadilisha maisha yangu kabisa. Kachange mtazamo wangu. Wakati huo niko Arosto kinoma. Yesu anitokea na ananiambia, mwanangu, sasa uamuzi ni wako. Unatakiwa badiliko, ifuate njia ambayo ni nyembamba ambayo imesongwa, lakini wanaoiona hiyo njia ni wachache. Hii ni bahati tu na kusanua mwanangu. Unatakiwa utoke kwa mapema. Jana kasi uje kwa Yesu. Baada ya kuambia yale maneno nikakubali. Baada ya kumkubali Yesu Kristo nikaokoka. Baada ya kuokoka nipo Dar es Salaam, mji wa harakati. Wakati natoka Mwanza, mimi natokea Mwanza Ilemela. Natokea town, nimekuja town. Kwa sababu Ilemela ni sehemu ambayo ni mjini. Ilemela kwa town Mwanza ni mjini. Na katika jiji la uzuri Tanzania, ya kwanza Dar, ya pili Mwanza. Arusha itasubiri. Rock City ni balaa. Kwa nimetoka Rock City, jiji la samaki. Ilemela pale natembea, makoroboi yote nimeshachakaza. Mtoto wa town sielewi, nimefika Dar na penyewe anafikia mchikichini, dangerous zone. Shetani akatapanya maisha yangu. Yesu chupu chupu akaniambia, mwanangu, sasa unatakiwa unyanyuke. Ukahubiri habari za uzima, habari ya toba, habari ya msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana nakwambia ninapohubiri habari za Yesu nina uthibitisho 100%. Hapa sibahatishi wala subiri stories za mtume. Ninahubiri habari za mtu ambaye alikomboa maisha yangu, akabadilisha usemi wangu, akabadilisha mtazamo wangu. Kwa hiyo anasema wewe bado kijana mdogo. Sasa ngoja nikwambie, hakuna raha kama hii ya kuokoka ukiwa bado kijana. Usisubiri ukiwa mzee. Maana ukiwa mzee spinal cord hii imeshaishiwa nguvu. Taya hizi zishazibika, huna raza. Hata anayekutazama huna raza, huna raza. Nywele zishakuwa nyeupe, huna raza. Huwezi kuvaa buti kama rangu, huwezi kupiga bling bling. Huwezi. Hata kuna muamini Yesu ukiwa bado kijana mzee, unatembea unajimwamba fai. Bwana Yesu ni naye, unaniambia nini? Yesu ni naye. Yesu ni naye, na shetani ananogopa kama mwizi kwamba lift kwenye defender, kama hizi kusogelea moto. Huyu ndio Yesu wa Nazareti aliyebadilisha maisha yangu. Sasa Kristo Yesu, Yesu Kristo, baada kunikuta mchikichini, niko Arusha kinoma. Yesu akaniambia nafasi ya kubadilika unayo. Nipo muamini Yesu Kristo, nipoingia kanisani nikasema huku si ndio paradiso? Kule nje kumbe kuna mateso balaa. Nipoingia kanisani Bwana ni paradiso. Kanisani ni paradiso. Baada ya kuingia kanisani maisha yangu yakabadilika. Usaa wangu kachange. Korinto 2:5-17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Kuokoka ni swala la muda. Hata mimi ninaohubiri mwanzo nilikuwa nachukia sana wainjilisti mitaani. Nasema hao wamekosa kazi wanatafuta maokoto. Wamekosa kazi wanatafuta maokoto. Na wanaona watu kwenye social media wananiambia kijana umekosa kazi ya kufanya Karime. Sasa nakwambiaje? Nakwambiaje rafiki yangu? Hamna kazi ambayo Mungu anaheshimu kama kazi ya kutoa neno la Mungu. Na Daudi anasema kwanza ni kijana sasa ni mzee. Sijawahi kumuona mwenye haki ameacha wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Hii ni shoti ni kwamba Yesu ana hela. Leo kuna baadhi ya watu wanaogopa kuokoka labda atafilisika. Yesu ana hela kibao. Maandiko anasema vyote vijazavyo duniani mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Ina maana hela ulionao Mungu akukopa tu. Huko anayemwamini Kristo mzee sio mganga na upwa. Uhakika nao. Sio mganga na nini? Sio mganga na upwa. Hatubahatisha habari za uzima. Ni habari ambazo zina affect hata maisha ya kawaida tu. Sio ni spiritual, hata physical zina affect. Bwana Mungu, unajua ufufuo hapa tunasherehekea msimu wa Pasaka. Kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yote alikwisha pale Kalvari, na Yesu alisema kwamba yote yamekwisha. Anamaanisha kila kitu ambacho kinamtesa mwanadamu, magonjwa, jambo lolote ambalo linakusumbua, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, na maisha yako yatakuwa heri, na utakuwa na uzima, na utakuwa na baraka katika maisha yako. Mungu akubariki.
Bwana, tunampokea Yesu Kristo tuna amani ya kutosha kabisa. Huu ndio hakika kwanza ambao tunao, tumwamini Yesu Kristo tuna amani. Huu ni shauri ya bure na hii ni habari njema. Sikiliza hili neno ambalo tunasema katika moyo wako. Roho Mtakatifu anakusemesha time hii. Sikiliza ile ambayo inakwambia mwanangu, natakiwa uchange, uanze mwanzo mpya. Ni lako koka ukiwa bado kijana, ni lako koka ukiwa bado na uzima. Tunaokoka hapa hapa duniani kwa sababu maiti haiendi gesti, maiti haitongozi bwana, maiti haiweki sigara, maiti haiweki ugoro. Anayekwambia hamna kuokoka duniani umedanganywa. Ukimchunguza sana ni zinaa na mtesa, sigara ameshindwa kuacha, matusi amekaa kwenye kinywa. Anakwambia hamna kuokoka, anataka muende kwenye ile njia ambayo ni pana, ambayo inaenda katika moto. Sasa sanuka mapema, ingia kwenye njia ambayo ni nyembamba. Wanaoiona hiyo njia ni wachache, na hiyo njia ambayo ndio imeenda kwenye uzima milele. Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, na mtu yeyote hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupitia njia hiyo. God bless you, mwana wakati mwema. Mungu alisema mbingu na nchi abariki, lakini zaidi tunatoa fursa. Wapo wananifuatilia kwenye social media. Hii ni fursa tunaitoa kwa yote, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa yote ambao wananifuatilia, uwe Kenya, uwe Burundi, uwe Kongo, uwe Malaysia, uwe Ethiopia. Hizi ni habari njema tunasema. Na kama uko hapo unanifuatilia, umenifuatilia kuanzia mwanzo, tunaenda tena kusoma Isaya toba. Na mkini uko hapo unasema mtumishi, nataka kumpokea Yesu Kristo. Ukiwa kwako kwenye social media, Yesu anakufuata. Yesu hana ukomo, Yesu hana ukomo wote, wala maombi hayana ukomo. Kwa hiyo tena kukombea, Mungu atena kubadilisha maisha yako, na yamkini unaumwa, nitaenda kukombea, maisha yako yatabadilika. Oh, we thank Lord Jesus. Asante Mwokozi. Lakini zaidi fursa pekee kwa wewe ambao unatuona ana kwa ana, yani mbashara, ambao uko hapa maeneo haya Kariakoo. Eh Bwana, usife katika dhambi. Habari ni njema. Tunatembea na troli, ni Mercedes Benz ya kiroho. Imeandikwa huku pembeni Yesu kwanza, mbele imeandikwa Yesu anaokoa. Popote utakapokutana hii troli, kama unataka kumpokea Yesu, bisha hodi, utafunguliwa mlango. Na kukutana na mimi mtaa yote Kariakoo, maana mitikasi yangu mimi ni hapa hapa Kariakoo. Kwa wakati ambapo subiri utanikuta mtaani, niko fresh na kusanya do. Kwa hiyo ukiniona kusema usiogope, sema mtumishi niko nahubiri sehemu fulani. Na mhitaji Yesu Kristo. Uhakika Yesu ninaye 100%. Yesu ataingia ndani ya maisha yako, utabadilika. Ujana wako utabadilika. Ubinti wako utachange. Ah, thank you Lord Jesus. Wakati huu nitaenda kuomba. Nitaenda kuomba, then tutaelekea mitaa mingine, lakini baadaye mtumishi wa Mungu atasema wapi tunatokea na kanisa gani ambayo tunaabudu. Lakini zaidi kwa wao ambao wanamhitaji Yesu Kristo, ambao unataka kuokoka muda huu. Hapa ninao watumishi wengi wamenizunguka. Unaweza kusogea mahali hapa kwa mtumishi yeyote atakusaidia na toba, lakini zaidi kama unahitaji, niko mahali hapa. After hapa au kabla hapa, unaweza kusogea mahali hapa. Yesu atabadilisha maisha yako kama unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, usiogope, maana swala la kuingia mbinguni ni lako, sio la mtu. Mbinguni hatuingii kwa mkumbo, hatuingii kwa mkumbo heaven. Na kuokoka ni swala la muda. Kwa hiyo usimsikilize jirani yako anakuambia nini, usione kwamba kuokoka unaona aibu. Usiogope, maana hata mbinguni peponi unaingia kila mtu kwa namna yake. Hata uzima na jambo la kuokoka ni lako mwenyewe mtu binafsi, kwa akili yako amue na kwa utambuzi wako. Inasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukiri moyoni mwako kuwa Mungu alifufua katika wafu, utakuwa umepata wokovu. Tafasiri yake msamaha wa dhambi. Mwamini Yesu Kristo katika kazi yako, katika biashara yako. Faida mojawapo ni kwamba Yesu atalinda hata biashara yako. Hii Kariakoo kuna ushindani wa biashara, na bahati mbaya katika ushindani wa biashara, kama huwezi kuroga, mkimbilie Mungu, maana huwezi kutoboa, utafanyia watu kazi. Hii Kariakoo unaweza kusema mtumishi nini? Mimi mwenyewe napenda mitikasi hapa, kwa hiyo ninaijua Kariakoo. Humu Kariakoo kuna wachawi kibao. Kuna wachawi? Na bahati mbaya mchawi ndiye anayekuchekea. Kwa hapa Kariakoo pasipo kuroga, unasema uchawi uende komentari. Usidanganywe. Kama huwezi kuroga kwenye biashara, mkimbilie Yesu. Tofauti na hapo utapiga mark time. Fedha yoyote uwe na ulinzi wa kiroho. Fedha pasipo ulinzi wa kiroho inaingia kwenye mifuko iliyotoboka, inaisha. Kama huna ulinzi wa kiroho utawafanyia watu kazi. Narudia tena. Hii Kariakoo utapiga mark time. Kila mtu ana Mungu wake hapa. Kila mtu mwingine ametoka na uganga Tanga, ametoka na uganga Sumbawanga. Mwingine anaingia kwenye duka anamwaga kwanza maji, wanachoma miubani kabla ya kufungua, wanafukiza. Mambo ni mengi yanatokea hapa. Ungekuwa na macho ya roho ungeona vitu kibao vinavyotokea hapa Kariakoo. Ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo pasipo Mungu kuilinda biashara yako ni kazi bure, mfanya biashara mahali hapa. Namalizia na hii. Paulo akaingia kwenye mji fulani, akakuta kuna kibinti kimoja kimewatajirisha watu wengi mahali pale. Baada ya kuwa na ubirubiri pale, Paulo yule binti yale mapepo alikuwa ndani yake akamtambua. Akapiga kelele akasema, tunakujua wewe ni mtumishi wa Mungu, hubiria habari njema. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Paulo akasema usinitanie.
Akakikemea kile kibinti akasema, na kuamrisha kwa jina la Yesu, enyi pepo wachafu mtoke. Yule binti baada ya pepo wachafu kumtoka, matajiri kwenye ule mji wakamkusanyia Paulo. Walipomkusanyikia wakasema, we bwana, kwa nini umetoa mapepo kwa huyo binti, anatutajirisha? Wakampiga Paulo, wakamtoa mpaka nje ya mji, wakizani kuwa amemuua mwanaume. Biblia inasema Paulo akufa, ananyanyuka akawarudia tena, akawagonga gombo. Sasa kama kuna kibinti kimoja ambacho kina mapepo kile atajirisha watu. Sasa tunatambua utajiri, kuna utajiri wa kimungu na utajiri wa kishetani. Na ndio maana Karago anasema kama una Yesu roga ndio utatoboa. Tofauti na hapo kazi bure unaifanya hapa. God bless you. Ona wakati mwema, ushauri ni bure na bahati mbaya ukweli hago unauma. Lakini ishi nao utakusaidia katika maisha yako. Yesu hai, Yesu anatoa msamaha wa dhambi, Yesu anatoa pumziko la kweli mpaka muda huu. Usichukulie poa hizi habari za uzima, usife katika dhambi. Amani na upendo kwa juu ya maisha yako. Tena kuomba. Mwenyezi Mungu nalibariki jina lako. Asante kwa muda mzuri huu ambao umetujalia wanao nafasi ya pekee kusimama hivi tena kusema habari za uzima. Ah, Bwana wewe unatupenda sana. Na wewe Mungu upendezwi na kifo cha mtu mwenye dhambi. Unasema ni heri wote wageuke na wafikirie toba ili wapate uzima milele. Kwa kinywa hicho ambacho Mungu ametujalia wanao kutamka mitaa Kariakoo, tuna prophesy kuhusiana na Kariakoo. Tunasema rise and shine Kariakoo, kwa sababu nuru ya Bwana imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Asante Yehova kwa kuwa Mungu unaweza na unatosha, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kibali chako na neema yako kizazidi sana kudumu ndani ya maisha ya wafanya biashara katika sehemu. In Jesus name I pray. Nasema asante mpendwa Mungu aseme amen. Amen. Mtumishi wa Mungu karibu, nasema wapi tunatokea na location gani kama unataka kuabudu pamoja nasi. Kijana, kanisa sio kituo cha polisi.